Mtazamaji wa Nyanga Online TV, nikukaribisha katika dimba la Magirisi Arena, mwendelezo wa mashindano ya YAMLE YAMLE Cup mwaka 2020 yameendelea leo tena, ambapo ni hatua ya timu 32 bora, timu kutoka pale Chwaka Kidonge
Kichanga Dowe.
Kichanga Dowe dhidi ya Juve kutoka pale maeneo ya Daraja Bovu. Mchezo huu umemalizika kwa Kichanga Dowe kuweza kukubali kichapo cha bao 1-0. Kwa mara ya kwanza wanakubali kutikiswa nyavu zao. Historia yao michezo yote wametoka sare ya bila kufungana, maana yake hawajaruhusu kufungwa, lakini wao wenyewe hawajapata bao. Wametoka namna hiyo na leo wamekula kichapo cha bao 1-0. Pembeni yangu ni mmoja kati ya viongozi wa timu hiyo ya Kichanga Dowe. Mambo vipi kiongozi?
Mambo poa, nashukuru.
Mchezo kijumla umemalizika, labda una kipi cha kuzungumza katika mchezo huu?
Awali kwamba tunamshukuru Mungu tumemaliza dakika 90 tukiwa kwamba wachezaji wote wana afya njema, lakini pili tunasikitika kwamba kupoteza mchezo katika mchezo ambao tangu tunaanza ligi leo ni mchezo mwepesi sana, lakini sio bahati yetu, na kutokana kwamba sio bahati yetu tunashukuru tumepoteza, tumekubali dakika 90 zimetuhukumu.
Labda unafikiria mtakuja kushiriki tena katika mashindano yajayo?
Ndio, kwa kuwa sisi ni kiukweli ndio kwanza mara yetu ya kwanza, na mwaka huu tumeingia kama maskani ya Kichanga Dowe na tumeziona changamoto za ligi, na kiukweli kama vijana wa Chwaka tunaweza tukaingia katika mashindano ya mwakani. Hatutoingia tena kama maskani, tutaingia kama tutawakilisha taifa letu Chwaka, na naamini katika hilo Mungu akipenda inshallah mwakani tutakuja na timu ambayo ni bora zaidi kuliko hata hii.
Wanaowafuatilia, wanaowatizama wamekuwa wakilaumu sana safu yenu ya ushambuliaji imekuwa butu, kwa sababu michezo mitatu mmekuwa na hamjafungwa, lakini na nyinyi pia hamjafunga. Hii inatokana kutokana na kukosa kuwa na ubora wa ushambuliaji. Labda kwa mara ijayo kuna mabadiliko gani ambayo mtafanya kwa safu ya mbele?
Mabadiliko yatakuwa makubwa, na miongoni mwa mabadiliko hayo kwamba unajua hii maskani, kwa hivyo tunajichanga wenyewe. Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kuweza kuhimili zile gharama za kuwateza wachezaji ambao wana uzoefu zaidi. Tumejaribu kuwachukua wachezaji wa ndani ili tuoneshe kwamba wanaweza. Kwa hiyo tunaamini mwakani tutakuwa na timu bora, tena bora zaidi, yani katika safu zote, nyuma, kati, hata washambuliaji.
Mashindano yamekuwa bora, kila mmoja anasema hivyo. Labda kiupande wenu neno moja kwa waanzilishi, wasimamizi na waendeshaji wa mashindano haya.
Kiujumla tunatoa pongezi, tunatoa hongera kwao kwa kuwa wanajaribu kunyanyua vipaji vya wachezaji, lakini isitoshe kwamba kila siku zikienda, najua mpira una changamoto zake, na miongoni mwa changamoto ndogo ndogo zimo za kanisa za kibinadamu, lakini kiujumla tunashukuru kwamba mashindano mazuri, maandalizi mazuri na muendelezo mzuri sana. Nashukuru.
Nikushukuru kiongozi.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Kichanga Dowe kutoka pale maeneo ya Chwaka, na kikubwa amesema wameingia kama maskani, lakini mara ijayo wataingia kama taifa la Chwaka. Bado tupo katika kidimba hili na nipate fursa ya kuangalia upande wa pili, upande wa Juve. Pembeni yangu ni kocha upande wa Juve, ambapo ndio hivyo ameweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0, hivyo kuweza kusonga katika nafasi ama hatua ya 16 bora. Kocha, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, nashukuru alhamdulillah.
Hongera kwa mchezo. Mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Sawa kabisa, ni kiuhalisia mchezo ulikuwa na pressure kubwa sana kwa sababu timu zote zimejipanga, ukizingatia hii ni hatua ya mtoano, ina maana kila mmoja anakuja uwanjani katika mazingira ya kutaka ushindi, na mradi anaweza kusonga mbele. Lakini kwa upande wetu nashukuru, yani tuliwazidi hawa, umeona kulinganisha na ule mpira jinsi gani tulivyocheza sisi, yani mpira tumiliki sana, lakini sasa kuna mazingira tulishindwa ni kuwafunga goli nyingi. Lakini vile vile mimi niwaambie tu, yani ni watu, yani mashabiki wana mpira huu, yani basi yani watupe support, ni kwa sababu mpira bwana unahitaji support, yani bila support yani huwezi kufanya kitu. Mpira ni upendo, umeona, mpira ni upendo yani.
Kocha, nimekuwa shuhuda kwa siku ya leo katika mchezo wenu na nimekuwa shuhuda pia kwa michezo iliyopita hapo nyuma katika hatua hii ya 32 bora. Nimeona michezo ambayo imepita, timu jinsi gani zilivyokuwa zikicheza, zilivyojiandaa kiujumla, na leo nimewaona nyinyi. Kwa mfanano, naweza kusema kwamba timu kama bado hivi kuelekea katika timu ya ushindani, timu miongoni mwa timu ambazo zimesonga hatua 16. Hili labda tutarajie kuna matarajio gani au mabadiliko gani katika hatua ya 16 bora mliosonga?
Sawa kabisa. Kwa hilo niliona Na hiyo niliona ni kwa sababu huwezi kulinganisha na kuna baadhi kama kuna baadhi ya timu, lakini kwa hili ninaamini kwa hatua ambayo tumekwenda basi tutaenda kulifanyia kazi vizuri. Yani tulishajua labda madhaifu yako wapi, tulishajua yani jinsi gani timu za kuweza kuiset na wachezaji, yani kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinakuwa kinatuvuruga ile katika ile combination, yani ile ali mapema unakuta wachezaji yani unaona wanachelewa. Si unajua wachezaji wetu wanakuta ile majukumu tu kwenda kule kwenda kule mpaka uje uunganishe kidogo na kama kuna utofauti fulani hivi, lakini matumaini yangu makubwa kwa mechi ambayo inafuata ni basi tutaenda kufanya vizuri zaidi ya hivyo ambavyo tumefanya leo.
Nikushukuru kocha.
Asante, nashukuru pia.
Naam, huyo alikuwa ni kocha upande wa Juve ambapo naye alizungumzia machache na kikubwa alisema kwamba tarajia makubwa katika mwendelezo wa hatua ya 16 bora ambayo leo amesonga baada ya kuwatoa pale vijana wa Shiba Makorobwe pale maeneo ya Chaka kwa bao 1-0. Basi nikwambia sina la ziada katika dimba la Magirisi Arena, mwendelezo wa mashindano ya YAMLE YAMLE Cup hatua ya timu 32 bora bado unaendelea na kesho kuna mchezo pia. Mimi ni Isaka Mohamed, rahisi kabisa niite Manti, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.